Tatu wa mchezo wa ulengaji shabaha maarufu kama darts kwa walemavu katika michezo ya mabunge ya kanda Afrika Mashariki, Rose Museo Mumo ananuia kuwakuza walengaji shabaha wanaoibuka na waliomo katika kaunti yake ya Makueni. Museo ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Makueni ndiye anatupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Rose Museo Mumo alijitosa katika ulimwengu wa ulengaji shabaha wa darts yapata miaka 3 iliyopita pasi na kuwa na ufahamu mkubwa.
Si mchezo ambao mimi nilikuwa naujua ama nilikuwa na uzoefu ama interest nao, lakini wakati bunge lilisema kwamba sasa walio na ulemavu wataweza kupatiwa nafasi ya kucheza mchezo ambao unaweza kuwafurahisha ama wanaweza kushindana, nikachukua nafasi hiyo, nikasema, nikaamua ninaweza kucheza darts.
Alifahamishwa kuhusu sheria na kuwa tayari kwa mawindo ya nishani katika makala ya 12 ya michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki iliyofanyika Juba, Sudani Kusini mwaka 2022.
Mara moja nilivyocheza mimi nikawatwanga nikiwa South Sudan, nikawa namba 1, nika create interest. Sasa nikaona kumbe ni kitu naweza. Nilivyokuja Kenya nikasahau kufanya mazoezi. Alafu nikaambiwa tena Kigali tunaenda. Unajua kazi yetu ya ubunge ni kazi ambayo ina majukumu mengi sana.
Mwaka 2023 jijini Kigali, Rwanda, katika makala ya 13 pia alishinda nishani ya dhahabu.
Nikaambiwa nije nifanye mazoezi, lakini ikawa pale bunge mahali nafanyia mazoezi ni mbali, ni mbali mimi kutembea na uzito. Kwa hivyo nikasema tu nitajaribu nikifika huko. Nilivyoenda kule Kigali tukacheza tena nikapata medali ya dhahabu.
Mwaka 2024 katika makala ya 14 aliingia jijini Mombasa akiwa hajanoa makali yake kwa sababu ya kubanwa na majukumu, na mwisho wa siku aling'aa.
Imebaki mwezi mmoja, nikaenda pale nyumbani nikaweka kibao cha kucheza, lakini sikupata nafasi ya kufika kwenye hicho kibao. Nikasema siku ya kuja Mombasa ikafika. Nikasema labda nikazoee vile vile tu niweze kuweka umakini kucheza hizo mishale. Nilipofika pale leo nimefika, nikaona wenzangu, nikasema basi tujaribu kupiga mara moja. Nilivyo concentrate kabisa nikajua nini nataka kuchukua. Basi nikagonga, nikagonga, nikashinda mara ya kwanza, mara ya pili nikashindwa, mara ya mwisho nikachukua kikombe. Hiyo ndio raha yangu.
Ushindi wake umempa raha na kuleta ari kwa wanaspoti walemavu kushiriki mashindano mbalimbali.
Mimi ningeomba sana sana kwamba hata ukiwa mlemavu, mikono sio milemavu. Na kama mikono si milemavu, kuna mambo mengi ambayo walemavu wanaweza fanya, na hata kuna wengine ambao pia wana ulemavu wa mikono, lakini kuna michezo mbalimbali ambayo tunaweza kuwahusisha. Manake hii inanipatia mimi motisha ya kwamba hata kama siwezi kukimbiza mpira, hata kama siwezi kucheza volleyball, lakini kuna mchezo ambao ninaucheza unanifurahisha ya kwamba pia ninapata ushindi.
Rose anapania kuwalea walengaji shabaha wa darts wanaoibuka na waliomo kwa sasa katika kaunti yake ya Makueni na kuwakilisha kina mama kwa muhula wake wa tatu sasa.
Nitaweza kuintroduce katika kaunti yangu kuona kwamba pia walemavu ambao wako na ulemavu hawawezi kucheza michezo mingine, wanaweza kucheza darts, wanaweza kucheza Scrabble, wanaweza kucheza michezo kama ya draft.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.